Kwa namna moja au namna nyingine ambayo Namungo waliweza kushinda ule mchezo ni kuhakikisha Azam kwenda kushinda mchezo. Nasoro Saadun alikamatwa, Feitoto alikamatwa. Hawa ni wachezaji ambao katika michezo mitatu minne iliyopita ndio wachezaji ambao wameonekana kuwa silaha kubwa kwa upande wa Azam. Nasoro Saadun pamoja na Feitoto ni wachezaji ambao wamehusika moja kwa moja kwa kufunga au wamehusika moja kwa moja kwa kupiga pasi za magoli. Lakini hao wote tunawazungumza kwa siku ya jana hawakuonekana kwa asilimia kubwa sana, mpaka ikafika wakati Nasoro Saadun akatoka katika position ya mshambuliaji wa kati akawa anatokea upande wa kulia. Hii yote ni kutafuta upenyo wa kuwa na umiliki mkubwa wa mpira au nafasi kubwa ya kumiliki mpira ili awe na unasema wigo mpana wa kwenda kulishambulia goli la Namungo. Hiyo ni silaha ambayo binafsi mimi ilinivutia kwa asilimia kubwa kwa upande wa Namungo, lakini changamoto ya Namungo baada sasa ya kuwa na silaha namba moja ya kufunga milango yao, kwa maana ya kuwa na uzuiaji mzuri, hawakuwa na njia mbadala ya kutoka nyuma sasa kwenda kuwashambulia Azam. Kwa hiyo wakati mwingi ambao mimi nilikuwa nautazama mchezo ni wakati ambao Azam wananufaika kupata mpira kiwepesi zaidi, kwa sababu Namungo wakisogea kwenye boksi lao, yani Namungo wakijaribu kusogea kwenye boksi la Azam wanakuwa na idadi ndogo ya wachezaji, huku Azam wakiwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wakiwaenda kuwavamia wachezaji wa Namungo wanawapokonya mpira na kurudisha himaya mpira kwenye himaya yao, wanaenda tena kuwashambulia. Lakini ilikuwa ni maamuzi ya mwalimu wa Namungo kuamua kwamba huu mchezo labda hatuna uwezo wa kupambana na Azam kwenye mapishano, yani niende kushambulia na wao waje kushambulia, niende kushambulia na wao waje kushambulia. Njia pekee ambayo labda niliona anaitumia zaidi ni kuwa timu ambayo inazuia kwanza kufikiria kupata alama moja na si alama tatu. Kwa alama moja ikashindikana kwa sababu unapozuia zaidi kuna wakati utafanya makosa. Yaani ukiwa dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ukiwa unazuia zaidi kuliko mpinzani wako, kuna asilimia kubwa sana ukaenda kupoteza mchezo. Alishazungumza Marcelo Bielsa kuhusu michezo.
Kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho. Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho. Huu ni ukurasa wa kwanza. Huu ni ukurasa.